Cha usalama barabarani pamoja na wadau mbalimbali wa usalama barabarani, muhakikishe kuwa mnapanga mikakati mbalimbali ya kukabiliana na ajali hizo. Tumewaona pale makamanda wametuonyesha namna ambavyo wanakagua magari yetu. MC Mwakipesile akasema huko barabarani yatabaki mawili. Maana yake nini? Magari mengi yana kasoro. Basi kabla hujasubiri kukaguliwa, wewe mwenyewe thamini uhai wako. Dereva, usikubali kuendesha chombo ambacho kina kasoro nyingi hatarishi. Nafahamu wakati mwingine huenda mnapitia wakati mgumu kutokana na wamiliki kuwa wagumu kutoa fedha kwa ajili ya kufanya service ya uhakika, lakini tutaendelea kupaza sauti zetu sisi viongozi ili wamiliki wa vyombo vya moto wawe vinara wa kuhakikisha wanatoa fedha kwa wakati ili magari haya yaweze kufanyiwa service. Lakini vile vile wadau wote wa usalama wa barabarani washirikishwe kuhakikisha kuwa mnabadilishana uzoefu na mbinu za namna ya kukabiliana na tatizo hili ya ajali barabarani ndani ya mkoa wetu. Kwa sisi viongozi, tumshukuru kwanza Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo hapa, dada yetu Tulia Ackson, anafanya kazi kubwa. Viwanja hivi hivi tumesaini mkataba wa kutengeneza barabara 4. Mheshimiwa Rais anaendelea kuona uwezekano wa kuleta fedha ya kutosha ili hii kazi ikamilike. Barabara hizi zikiwa 4, msongamano huu tunaoona na ambao tunaishi nao kila siku, tuna hakika tunakwenda kubaki nao kama historia. Lakini hata ile barabara yetu ya mchepuo kule ambayo itasaidia magari makubwa haya ya mizigo hasa yanayoenda nje ya nchi, nje ya mipaka yetu, yaweze kupita kule yakatokee kule Songwe na hapa katikati, usalama uwe mkubwa, kwani ajali nyingi zinatokana na haya magari makubwa kufeli brake. Lakini vile vile bajaji zimekuwa nyingi barabarani, kwa hiyo zikichomeka chomeka yale magari makubwa yakiapply hizo breki mara kwa mara, inafika mahali inakosa breki na matokeo yake ni kama hii ajali ya juzi tuliopoteza wapendwa wetu. Kwa hiyo tumpongeze Dr. Tulia, haya yote anayafanyia kazi. Barabara ya mchepuo sio kwamba imenyamaziwa, inafanyiwa kazi, lakini vile vile hii njia 4 nayo inafanyiwa kazi na mwakilishi wetu, mbunge wetu, mama yetu Dr. Tulia Ackson. Wote tunaelewa kwamba ajali za barabarani hazitokei hivi hivi. Kwa mujibu wa tathmini ya mipango mikakati ya kamati ya kupunguza ajali awamu zilizopitia, ilibainika kupunguza kwa ajali za barabarani ambazo nyingi zinasababishwa na makosa ya kibinadamu. Makosa hayo husababisha ajali kwa 76%. Haya makosa ya kibinadamu: uzembe, ulevi, haraka, pupa barabarani, 76%. Ni jambo ambalo sisi kwa utashi wetu ambao Mwenyezi Mungu ametujalia akatutofautisha na wanyama wengine, ni wajibu wetu kutumia vizuri utashi huo ili hii 76% iweze kushuka, kwani madhara yake ni makubwa. Aidha, vipo vyanzo vingine vya ajali ambavyo ni ubovu wa vyombo vya moto 16% na mazingira husababisha ajali kwa 8%. Hivyo basi, sote tunawajibika kubadilika na kuelewa ukweli kuwa ajali za barabarani husababishwa na si kwa kudra za Mwenyezi Mungu kama wengi wanavyoamini. Ajali zina kinga na kinga yake ni utii wa sheria kwa madereva kuendesha vyombo vya moto salama ili kufika salama katika safari zetu kuelekea katika uzalishaji, hasa kipindi hiki cha mwisho wa mwaka. Lakini hapa niombe kuwakumbusha abiria wenzangu, wakati tunawasisitiza madereva kuendesha kwa usalama, sisi abiria tuwasaidie. Ukiona gari imejaa, usiendelee na wewe kuingia humo. Mnakwenda kujaa sana kiasi kwamba hata ikitokea dharura majanga yanakuwa makubwa zaidi. Kwa Hiyo tushirikiane kwa umoja wetu kupunguza ajali, vifo, ulemavu wa kudumu, lakini vile vile kadhia mbalimbali zinazotokana na ajali hizi.
Sisi Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya tutamke kwamba tunaanza kazi rasmi kwa wale ambao hawakupenda kuitikia wito huu. Kwa hiyo sasa tunaagiza wale wote wanaotumia vyombo vya moto walete magari yao yaweze kukaguliwa kwa lazima. Tunasema kwa lazima kwa sababu operation hiyo itaanza leo hii baada ya mgeni rasmi kufunga maadhimisho haya, na hatutakuwa na muhali kama alivyosema mgeni rasmi. Sisi jeshi la polisi tusiwe na muhali kwa wale wote ambao wanatumia vyombo vya moto na wale ambao wanajua kabisa kwamba wanaendesha vyombo hivi bila kuwa na leseni. Ni bora sasa kutumia nafasi hii baada ya maadhimisho haya kufika ofisi ya mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Mbeya kujiorodhesha ili pia muweze kupata msamaha ambao tumeufanya au ambao kamati ya usalama barabarani imeifanya ikishirikiana na chuo chetu cha VETA, muweze kwenda kupata mafunzo. Vinginevyo tutakuwa wakali sana kipindi hiki na mpaka hapo tutakapokuwa tumeona kwamba watu wote sasa wanatii sheria bila shuruti. Tumeambiwa tuendeshe tuongoze doria sehemu mbalimbali za mkoa wa Mbeya kuhakikisha kwamba magari yote ambayo yanapita katika maeneo yetu tunakabiliana nao, hasa wale ambao wanashindwa kutii sheria za usalama barabarani kwa ajili ya kudhibiti ajali. Mwisho kabisa nishukuru viongozi wote waliofika katika hafla hii. Nishukuru wawakilishi wakuu wa vyombo vya usalama katika wilaya na mkoa, lakini pia nishukuru wananchi mliofika kwa ajili ya kupata neno na elimu hii ya usalama barabarani. Na pia niwashukuru wazee wetu machifu ambao kila wakati tunakuwa nao na kila mara wanatusaidia katika kuelimisha wananchi katika matumizi bora ya barabara, lakini pia matumizi bora ya vyombo vya moto. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kauli hii ya kwamba endesha salama ufike salama, sisi tumeichukua na tutaiishi na tutaendelea kuifanyia kazi katika mkoa wetu wa Mbeya. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana, asanteni kwa kunisikiliza.
Asante sana.
Tumeweza kutoa elimu katika sehemu mbalimbali kama taasisi za elimu, shule za msingi kama unavyoona mheshimiwa wako hapa, lakini shule za sekondari sambamba na vyuo vikuu. Vyote hivyo tumeweza kutoa elimu na takwimu nyingi aliweza kutoa katibu wa kamati. Lakini zaidi ya yote tunao madereva ambao wamehitimu mafunzo yao baada ya kupata ofa kutoka kwenye chuo cha VETA, kwa sababu kamati iliweza kusimamia ili kipindi hiki cha maadhimisho watu waweze kupata elimu, wapate vyeti na waweze kupatiwa leseni kwa msaada wa jeshi la polisi. Takwimu hizo ziliweza kusomwa, lakini tumeona idadi takribani watu waliosoma ni 181 kwa maana ya PSV, HDV na basic driving. Lakini katika mitihani hao ya kupasishwa huwa tunawatumia ofisi ya RTO ambao ndio wataalamu wa kuweza kukagua na kuwa certify madereva. Mmoja wapo alidondoka na hakufaulu mtihani, na hivyo kufanya idadi waliokuwa wamehitimu kuwa 180 kwa mchanganuo wa PSV 134, HDV 34 na basic kuwa 12. Kutokana na hayo tunajivunia kwa sababu ni muda mfupi tu ambao umetumika na madereva wameweza kupata elimu kwa wingi, na leo hii utaenda kuwatunuku baadhi yao vyeti ikiwa ni ishara kwa kuwakilisha wengine wote ambao wamepata mafunzo ndani ya kipindi hiki.
Kamati pia ilitembelea maeneo tete ya Iwambi, Simike yaliyopo barabara ya Mbeya hadi Tunduma, lakini pia kamati ilikwenda kona za mkoa, barabara ya Mbeya kuelekea Chunya, Mlima Nyoka na Pipeline, barabara ya Mbeya Makambako, ambapo kamati ilijionea na kushuhudia mipango kazi na jitihada zinazofanywa na jeshi la polisi mkoa wa Mbeya katika kudhibiti ajali ambazo zimekuwa zikitokea katika maeneo hayo tete. Pia kamati ilitembelea wahanga wa ajali waliopo hospitali ya rufaa kanda ya Mbeya ili kutoa pole na kuwapa moyo, lakini pia kutoa ahadi kwao kwamba kamati pamoja na jeshi la polisi kwa kushirikiana tutaendelea kupambana dhidi ya ajali ambazo zinaleta madhara makubwa kwa jamii. Sambamba na hilo, Kamati imefanya doria za barabara kuu zilizokuwa zikiambatana na ukaguzi wa magari ya abiria na malori na kutoa elimu kwa abiria na madereva wa vyombo hivyo, pamoja na kuchukua hatua za papo kwa hapo kwa baadhi ya madereva kutokana na kukiuka sheria za usalama barabarani.
Tunaahidi kwamba mafunzo tuliyopewa na VETA Mbeya tutayatumia kwa umakini na weledi na tutakuwa mabalozi wa kutumia barabara, kwa mfano watembea kwa miguu, waendesha pikipiki, waendesha baiskeli, wasukuma mikokoteni. Tunashukuru viongozi wote wa magari njia yote, Mbeya Kyela, Mbeya Chunya, Mbeya Tunduma, Mbeya Mbalizi, stendi kuu ya Igawilo, stendi kuu ya Mbalizi, madereva wa malori. Tunashukuru kamati ya usalama barabarani mkoa wa Mbeya, mwenyekiti, katibu pamoja na wajumbe wake kwa kuendelea kutupatia ushirikiano. Tunashukuru sana kwa kutusikiza ombi letu. Mwisho, tunaomba kwa kamanda wetu mkuu wa mkoa wa Mbeya, madereva waliopata mafunzo ya udereva katika chuo cha VETA, pale watakapofika katika ofisi yako waweze kupatiwa leseni zao kwa wakati, kwa sababu leseni hizi ndio sehemu ya maisha yao.